Kwa bana, mambo vipi mfuatiliaji wa channel pendwa kabisa Producer Daizo. Bana, hii hapa ni channel mpya kabisa, wanaonifahamu wanajua kwamba nimeanzia wapi. Na hii hapa ni channel mpya kabisa, nimeapply ile nyingine bana haipo hewani kulingana na mambo ya hapa na pale mtandaoni. Si unajua tena mitandao ya watu, mitandao na wenyewe. Bana, mimi katika siku leo nataka nikufundishe jinsi ya kumix hit song Bongo Flava. Nataka nikufundishe kumix hit song ya Bongo Flava kiurahisi kabisa, kiulaini. Lakini kama ni mgeni wa hii channel, anajua wengi sana ni wageni tu, hata wale ambao walikuwa wananifuatilia kule. Pia hapa naweza kuwakaribisha tena kwa mara nyingine tuweze kuserereka tena. Basi kama huja subscribe basi fanya hivyo, na kama usha subscribe basi furahia tu. Lakini pia ukishamaliza kusubscribe ni vyema kabisa ukagusa alama ya kengele. Kwa nini nasema hivyo? Itakufanyia wepesi kuwa unapata taarifa kila kipindi nitakapokuwa na upload video nyingine hapa.
Wela hange bokebele tonomboseba aleyo osuwotemo nolo wakulya lemi oleho bokosaya agene maisha twaya oleho bokosaya agene maisha twaya twivumiliage wa mwane entondo hange bokwela entondo hange tokolya yani tabu sana maisha ya watoroni pela mwanango shana kase nonde mwanango shana chere kumilemo bebe mwashie oleho bokosaya oleho bokoluba ole nisonja sana bebe mwashie oleho bokosaya oleho bokoluba ole nisonja sana
Okay, bana, kama ulivyosikia song hapo. Mimi naona upande wa leo naomba tudili kwanza na hii hapa solo. Tuweze kuita solo kwa sababu sio kitukio. Hizi hapa
wela hange bokebele tonomboseba
nitazinuti hizi hapa baki vocal ambazo zinafuata kwa chini.
aleyo osuwotemo nolo wakulya lemi oleho bokosaya agene maisha twaya oleho bokosaya agene maisha twaya twivumiliage wa mwane
Okay bana, tukuja kwenye group la solo hapa tutafundishana vitu ambavyo nimeviweka. Unaona kwamba nimekata frequency huku, nimekata low frequency, then hapa kuna mungurumo nikakata. Lakini pia nikaja nikaweka compressor hii hapa ambayo inapatikana kwenye vibando hii hapa. Okay bana, mimi nilitumia kipimo hichi hapo kama unachozidi kukiona hapo kwenye compressor hiki hapa. Lakini pia nikaja nikaweka Fab filter kwa ajili ya kukata ya kutoa baadhi ya mingurumo hapo. Kwa mfano
entondo hange bokwela entondo hange tokolya
ona hapo nikizima inakuwa kuna mungurumo fulani, ona nikiwasha.
yani tabu sana maisha ya watu maisha mwanango shana kase nonde
Kwa nini sijakata huku? Kwa sababu nimetumia hii hapa ya kwenye Cubase, equalizer kwenye Cubase nimekata. Baadaye nikaja nika apply hiki hapa kitu. Vocal yangu isikae center sana, nataka yani isiwe center, iende left and right kidogo ijaejae. Unaona nimetumia hiki hapa kitu kinapatikana kwenye Cubase. Nikatumia kipimo hiki hapa 164, kitu kikakaa hivyo. Lakini pia nikaja nikatumia equalizer EQ inayopatikana kwenye Cubase hii hapo. Nikapandisha maeneo ya huku hapa nikapata high kidogo, unaona?
mwanango shana chere kumilemo bebe mwashie
Unaona? Okay bana, Ngoja nirudishe hapa isiwe inafika huko.
Wakulya lemi.
Lakini pale nikaja nikaweka kitu hiki hapa. Kinanisaidia sana, kina mambo mengi kwenye base. Naweza kuona kabisa hapa nimewasha base tu pale, sijazima.
Ole
Lakini pia kwenye delay nikaja nikaweka, nikatoa point, nikatoa ni point 3. Kwenye pitch nikaacha hivyo, lakini nikawasha hii hapo taa za chini.
ole hobokosaya agene maisha
Bana sikuishia pale, nikaja nikaweka DS kuget zile s, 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 s. Okay, nikaja nikaweka stereo. Stereo delay ni kitu ambacho kinapatikana kwenye Cubase. Kitu hapa kinapatikana kwenye Cubase. Nikaseti kwenye delay, nikaja nikaweka 1 kwa 16, lakini pia na hapa nikaweka 1 kwa 16 kwa sababu hii hapa ipo left and right. Utakapokosea kuseti ukaseti tofauti huku na huku, lazima upate matokeo tofauti, hayawezi yakakaa sawa kwa sababu speaker zipo mbili. Kwa utakuwa unasikia hata kama una monitor speaker au una headphone, utakuwa unasikia sikio jingine linapiga tofauti na hili. Kwa makini sana katika kuseti hizi hapa. Kwenye feedback nikaweka 40.0, lakini pia kwenye feedback hii hapa nikaweka hivyo. Kwenye mix nikaweka 8 na hapa nikaweka 8, kitu kikakaa hivyo. Bana mimi sikuishia pale, nikaja nika apply flex channel, nikaja nikaikatia hii hapa. Hii hapa ina vitu vingi sana. Unaweza kuitumia reverb, unaweza kuitumia kama delay, unaweza kuitumia kama compressor, unaweza kuitumia kama pitch, unaweza kuitumia kama kuboost bass. Unaona? Nikawasha taa za juu huku, afu baadaye hapa nika kwenye delay nikaweka 7.7, lakini kwenye reverb nikaweka 7.7, lakini pia hapa kwenye delay nikatoa 0.7. Kwenye pitch nikatoa 8.9, lakini nikawasha taa za juu. Taa za hatari zinafanya kazi sana kuzidi taa hizi hapa katikati. Lakini pia ya sikuishia pale, nikaja nika apply reverb yangu nikakata low huku kwa sababu kuna mungurumo. Unaona? Nataka reverb yangu isije ikaivamia sana vocal yangu. Nataka yani nipate reverb nyingi, lakini pia vocal yangu isikike kwa kiwango kizuri. Ndio maana nikatumia free, nikatumia EQ tena hapa kwenye reverb yangu nika EQ. Waweza kuweka kipimo hiki hapa, sio mbaya sana, utatisha. Bana mimi sikuishia pale, nikaja nika apply double. Ni kitu ambacho kinaifanya vocal yetu ijae isikae sana center. Hii hapa waweza kuset kipimo hiki hapa, yani fresh tu, hakuna kesi yani. Ukakinukisha hapo kinoma noma yani. Bana mimi hizi hapa zingine hizi hapa baki ni vocal za chini hizi hapa, na zenyewe nilizi apply kwenye grupu hilo hilo tu la solo la main vocal, zikasikika hivyo.
dwaya. Ole hobokosaya agene maisha dwaya. Twivumiliage wa mwane entondo hange bokwela entondo hange tokolya. Yani tabu sana maisha ya wadoroni pela. Mwanango shana kase nonde mwanango shana chere kumilemo bebe mwashie ole hobokosaya
Okay, baada ya hiki hapa kipindi kile ambacho nimeanza ku apply, baada ya hiki hapa ambacho nimeanza kupost, nimefundisha jinsi ya kumix hizi hapa backing vocal hizi hapa zinazosikika hapa.
ole hobokoruba ole nisonja sana bebe mwashie ole hobokosaya ole hobokoruba ole nisonja sana mwashie ole hobokosaya.
Hizi hapa unaona? Okay bana, baada ya hii hapa ku apply ile nyingine ambayo nime upload pale, nimezungumzia sana vya kutosha kwenye hii hapa chorus. Mpaka sasa hivi nakosa muda hata wa kuelezea tena namna ya kutengeneza chorus ya Bongo Flava. Unaona? Bongo Flava ni mpaka nakosa muda huo kwa sababu ile nyingine ya kwanza ku apply baada ya hii nimezungumzia sana, unaweza kuicheck hapo ukajifunza. Bahati nzuri nimeandika jinsi ya kumix chorus ya Bongo Flava ikakaa vizuri. Basi unaweza ukaicheki hapo ukajifunza badili ya hii hapa. Na hii hapa nyimbo bado haijaisha, sijafanya hata mastering. Nione kama kuna mastering huku, unaona? Sijafanya mastering huku, japokuwa niweka plugin kazi mute tu. Okay, bana mimi sina la ziada, upo na mimi Daizo, producer Daizo katika channel yangu mpya hii hapa. Bana, Kwa wale ambao wanahitaji wave bundle zinapatikana kwa bei nafuu, plug, sample za kila aina zinapatikana kwa bei nafuu kabisa. Unaweza kunicheki kwa namba yangu inayopita pale, au kaniandikia message hapo, utakuwa unatisha tu. Kila kitu kipo kinapatikana kwa bei nafuu sana yani. Pia wanaohitaji kufanywa mix pamoja na mastering wanaweza kanicheki, wakatuma project tukaona vya kuona, tukapiga mix mpaka na mastering. Bana, sina